Hawa pasipo kujua akaenda kula tunda. Alipoenda kula tunda akampelekea na mumewe ambaye ni Adamu. Adamu sijajua alikuwa katika mazingira gani, lakini rais alikuwa katika hali ya utulivu usio wa kawaida. Anashangaa mkewe anamletea tunda kwamba mume wangu, chukua tunda ule. Kumbe ni mtego wa adui. Badala ya kula, hapo ndipo mambo yalipoharibika. Hapo ndipo utukufu wa shetani ukajidhihirisha ndani ya mwanadamu. Hapo ndipo mwanzo wa mabaya ulitokea. Hapo ndipo nguvu za giza zikatokea. Hapo ndipo chanzo cha mwanadamu kula kwa jasho kilipotokea. Hapo ndipo mwanzo wa mwanadamu kuzaa kwa uchungu ukatokea. Hapo ndipo kulipoumbwa vifo. Hapo ndipo alipotokea mabaya.
Amina, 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 amina. Ndio.
Lakini nataka uelewe, unajua Mungu ni wa thamani sana.
Mm.
Yaani Mungu ni wa thamani Kwa sababu gani Mungu ni wa thamani?
Kabisa.
Mungu ni wa thamani kwa sababu hata wachawi wanawapa neema, kwa sababu angetaka angewaua wote, lakini huenda anakusudi watengeneze na yeye.
Ndio.
Wanafikiri Mungu mjinga, yaani Mungu ambaye anakupa thamani ya kuishi, unafikiri angeshindwa kuwaondoa wabaya wote? Unafikiri angeshindwa kumuondoa shetani asiishi duniani? Lakini Mungu anakusudi na wewe. Huenda hapo ulipo unaponisikia, unahitaji utengeneze. Huenda leo ndio mwanzo wako wa kuokoka. Huenda kuna namna ambavyo Mungu anakuhitaji. Huenda leo ndio mwanzo kuokoka kwako. Huenda jioni ya leo Mungu anakuhitaji. Huenda siku ya leo kuna namna ambavyo Mungu anakutaka. Huenda kuna namna ambavyo Mungu anakutaka. Yaani hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Kuna namna ambavyo Mungu anatutaka Bwana. Yaani Mungu ni Mungu wa neema, sema tu binadamu hatujuage, yaani binadamu hatujui kabisa. Ingekuwa tunajua ukuu wa Mungu, tungejisogeza miguuni pake. Ingekuwa tunajua namna ambavyo Mungu ni wa thamani, tungetubu dhambi. Ingekuwa unajua, ungeacha uchawi. Ingekuwa unajua, ungeacha kuzini. Ingekuwa unajua, ungeacha mauaji. Ingekuwa unajua, ungeacha masengenyo. Kwa jina la Yesu. Lakini huwezi jua na namna ambavyo Yesu anakutaka, na namna ambavyo Mungu anahitaji utengeneze. Kwa jina la Yesu, naomba Mungu akakutane na wewe, wewe uliyetumbuka na dhambi, wewe unayetabika. Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu anakutaka.
Yes, anataka.
Yaani Mungu Bwana, Mungu ndiye Mungu. Yaani Mungu ndiye kidume, Mungu ndiye kidume cha vidume vyote. Mungu ndiye mwamba wa miamba. Mungu ndiye simba wa Yuda. Akinguruma hapa, hakuna wa kusema hapana, wa kusema ndio, hakuna wa kupinga. Usicheze na Mungu Bwana. Yaani hapa nilipo kwa uwezo wa Mungu. Naongea kwa sababu nina Yesu ndani. Nafikiri nimekuja kichwa kichwa. Sijaja kichwa kichwa hapa. Ninaye Mungu aliye hai. Hata kwa namna ninavyotembea namwakilisha Mungu aliye hai, kwa sababu nina Yesu ndani, kwa sababu nina Yesu.
Yes. Yes.
Sikiliza,
Ndio.
Mungu Bwana hakuishia hapo. Alipoona Adamu ameharibu, akaanza kumtafuta. Yaani kama leo alivyonituma nikutafute wewe uliye dhambini, kama leo alivyonituma nikuhubirie wewe habari njema.
Ndio.
Mungu akaanza kumtafuta Adamu kwamba uko wapi? Adamu alipoharibu tu akaanza kumkimbia Mungu, akaanza kukimbia utukufu wa Mungu, kwa sababu sura ya Mungu pale alipokataa kumtii Mungu, uso wa Mungu uliondoka, sauti ya Mungu ikaanza kumtafuta. Wakati alipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, alikuwa anaongea naye kwa uzuri kabisa, lakini alipopotea, Mungu akaanza kumtafuta, na alipoona amekosea akaanza kukimbia, kwa sababu aliona nimeharibu. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema, akaanza kumtafuta, akasema ya kwamba uko wapi Adamu? Uko wapi Adamu? Kwani umeharibu? Umekula ule mti niliyokuambia usile? Umekula yale matunda? Adamu anasema ni huyu mwanamke aliyenipa. Yaani angalia akili za wanadamu zilivyo dhaifu.
Ni mwanamke.
Yaani bado Mungu anatuhitaji, lakini bado kuna namna ambavyo unasingizia.
Mm. Sababu hazikosi.
Wewe unafikiri kwa nini ukienda kumwambia mtu aokoke, kwa nini?
Hataki kumpokea Yesu hapo kwa hapo. Kwa nini? Wengine wanapigaga mahesabu kwamba niache kulewa, yaani pombe, utamu wa pombe ni uache hivi hivi, wewe niache kuzini, ani tayari dhambi imeshaingia ndani yako, imeshatengeneza mizizi, imeshaota, sasa inaanza kuzaa. Sasa unapompelekea habari njema za ufalme wa Mungu hawezi kuzipokea kichwa kichwa, lazima Mungu awe amemkusudia. Lakini sikiliza nikwambie, kuna namna ambavyo Mungu anakuhitaji. Inaweza kuwa kuna namna ambavyo unanisikia. Mungu anakuhitaji jioni ya leo. Mungu anakuhitaji jioni ya leo. Ukisema ile Injili ya Mathayo ile mlango wa 11, Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Sikiliza nikwambie, inaweza kuwa kuna namna ambavyo umetabika, inaweza kuwa kuna namna ambavyo umesumbuka, inaweza kuwa una dhambi nyingi, unaangalia huoni pa kuanzia, lakini yupo Yesu jioni ya leo. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Tengeneza, tengeneza na Bwana. Yesu yuaje mawinguni. Kuna namna ambavyo Yesu anakuhitaji, kuna namna ambavyo Mungu anakuhitaji. Usikatae ujumbe, usikatae Injili. Sikiliza nikwambie, nyakati tulizo nazo ni nyakati za mwisho, nyakati za ukingoni. Kitabu cha nabii Isaya inasema ule mlango wa kwanza anasema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Sikiliza nikwambie, Injili ninayokuletea kuna namna ambavyo naitafuta, Injili ninayokuletea kuna namna ambavyo utahitaji Yesu ninayemtangaza, kuna namna ambavyo utamtafuta. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Yesu anakutafuta, Yesu anakuhitaji. Acha uzinzi, acha ukahaba, acha kuzini, acha masengenyo. Yesu yuko mawinguni. Yesu anakutafuta, Yesu anahitaji moyo wako, anahitaji utengeneze. Kuna namna ambavyo Mungu anakutaka
Yes. Hallelujah.
wewe. Yaani ndivyo ilivyo,
Sema.
ndivyo ilivyo.
Sema baba.
Yaani hapa ninapokuletea huu ujumbe usifikiri mimi nimechanganyikiwa. Na mimi bwana, kwenye mambo ya Mungu wala sina aibu. Kasome Injili, kasome ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, anasema kwamba sione haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Sikiliza nikwambie, mimi kumsema Mungu aliye hai ambaye ameniumba mpaka waga sioni haya, waga sioni aibu. Akinipeleka wapi? Lazima nimtangaze Yesu. Akinipeleka kwenye baa, lazima nimtangaze Yesu. Akinipeleka bungeni, lazima nimtangaze Yesu. Akinipeleka sokoni, lazima nimtangaze Yesu. Ni Yesu ambaye ameniokoa, mimi nimuone haya. Siwezi kukubali, lazima nimtangaze, lazima mtangaze, lazima nimtangaze.
Yes, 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 yes. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Yaani mimi niogope kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu? Mimi sio hivyo Bwana. Yaani labda ndio sijaokoka. Yaani Mungu ambaye alinitoa kwenye uovu leo nione haya, ile siwezi kuona haya. Lazima nimtangaze huyu Yesu wangu, lazima nimhubiri Yesu wangu, lazima nikwambie hizi habari njema, lazima nikwambie jinsi Yesu alivyo. Sasa ngoja. Unajua hapa kwenye hizi habari za Yesu, unajua kuna watu wengine wanakosa uelewa sana, yaani wanamlinganisha Yesu na mtume. Yaani Yesu amekuwa mtume kivipi? Ukisoma maandiko matakatifu, Yesu ana mamlaka. Hata kwenye huo mlango wa 11 kwenye Mathayo, Yesu anaongea kama ana mamlaka. Anaposema kwamba njooni kwangu, ina maana yeye anajua pa kukupeleka.
Ndio.
Sasa nataka uniambie huyo mtume gani ambaye mwenye mamlaka ya kusema kwamba njooni kwangu? Ni kweli Yesu alifanya kazi na mitume, lakini mtume gani nataka uniambie ambaye alikuwa na mamlaka ya kusema njoo kwangu? Nani? Mtume gani?
Hakuna.
Hana
Mtume alikuwa na kazi ya kumwelekeza mtu habari za Mungu. Mtume alikuwa na kazi ya kumuongoza mtu amjue Yesu, lakini mtume alikuwa havuti mtu kama yeye ana mbingu. Mtume alikuwa hana mbingu ya kumpeleka mtu, alikuwa hawezi Yesu ndiye Bwana.